Lete simu wewe vipi bichi boy wewe? Mbona shangaa shangaa unijui au? Kaa kimya hapo wenyewe mikazo ndio unga wenyewe sasa unajua. Mimi nitawatafutiaje unga wenyewe wanaume wawili nyinyi? Sasa huu ndo unga wenyewe.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaini Rabana. Oh Maulana, tuepushie mabaya. Oh Rabana, tunakuomba Maulana. Oh Rabana, tuepushie na haya. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, mtaani hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaini Rabana. Oh Maulana, tuepushie mabaya. Oh Rabana, tunakuomba Maulana. Oh Rabana, tuepushie na haya. Oh Zai, maiti ya Zai.
Mwanangu Starboy, nimekuita hapa na jambo moja.
Ndio mama.
Tena naomba unisikie kwa makini.
Ndio.
Naongea na wewe ukiwa na akili zako timamu, naomba unisikie. Hapa nyumbani nimeona kuna marafiki zako wawili hapo mwakaribisha.
Kweli.
Je, unawafahamu hao?
Wale marafiki zangu, ule mmoja anaitwa Firauni nilikuwa nimesoma naye.
Sio mmoja mshikaji wako. Sasa hizi dunia imebadilika, unafahamu walikotoka?
Walipotoka huko sijafahamu kama kwema au si kwema.
Sasa mimi nataka nikueleze jambo hili, na maanisha hao marafiki zako nimeona picha huko zimebandikwa, wanatafutwa. Kuna jambo wamefanya, aidha wameua au wameiba. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukuita mwanangu Starboy. Dunia imebadilika, usimuamini kila mtu. Naomba uwaambie waondoke mara moja. Kwa wema tu, wale ni marafiki zako, waambie waondoke. Usije ukawekwa sehemu mbaya, ukaleta maaskari hapa nyumbani. Kama mimi mama yako mzazi, naomba unisikie kauli yangu, waondoke mara moja. Kama mimi sijakuzaa, waendelee kubaki.
Basi mimi nitajitahidi nifanye hivyo.
Yaani waondoke hapa, wasiwepo. Picha zao zimebandikwa, wewe hujui.
Mimi nimekuelewa, basi maisha hiyo bi mkubwa.
Usinipe jakala moyo bwana.
Sawa, sema wametoka mara moja.
Dunia imebadilika sasa hivi.
Wametoka mara moja, wakirudi nitawaambia waondoke.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya. Maana hata sasa tumeanza kusikia simu nyingi sana tunapigiwa kuhusu hilo jambo. Umefanya vizuri. Hata yale pia matangazo uliyobandika, watu wengi wameanza kuyasoma na wameelewa.
Na simu nyingi sana tumeshapigiwa kuhusu hilo jambo.
Ndio.
Umefanya kazi nzuri sana Bwana Musa.
Hasa na mimi nikuhakikishie kitu kimoja kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu tuhakikishe wale waliofanya hili tukio tunawatia mbaroni.
Ndio. Ndio.
Fanya hivyo.
Mimi nashukuru Bwana Musa.
Asante.
Umefanya kazi nzuri sana. Hata hivyo pia siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima nikupe na chochote nauli ili kusaidia Bwana Musa.
Ndiyo kiongozi. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Hii hapo bwana itatusaidia. Sawa?
Sawa kiongozi, nishughulikia swala lako.
Sawa. Karibu sana bwana.
Sawa. Asante.
Umesikia Bwana Firauni, tuzungumze kitu kimoja. Kuna kitu ambacho natakiwa tuzungumze na wewe, very important. Maana yangu ni kwamba ni muhimu kuliko umuhimu wa iko kitu ambacho tunataka tuzungumze. Kwamba wazungu wanasema hivi, think twice before go. Yaani fikiria mara mbili kabla hujafanya. Bado wakaendelea kutufafanulia tena. Wakasema never second chance never come twice before chance go. Yaani fikiria mara mbili kabla hujatenda. Na kabla hujatenda fikiria tena mara mbili. Sasa mimi nimefikiria mara mbili kuhusiana na mshikaji yule ambaye mwenyeji wetu sisi. Mwenyeji wetu sisi ana kitu binafsi. Iko kitu binafsi ukikifikiria hakiwezi kukuingia kwenye akili yako. Sasa tuangalie nini tunafanya ili kuepuka na hiyo dhahama, kuepuka na hii goglops.
Wewe mtabili tambi tambi au sio?
Sio tambi tambi, ni mgangandele.
Kumbe wewe utakuwa unasema kwenda.
Kwa hiyo hapo. Poa vipi mwana?
Kwa vipi malume?
Vipi mapepe mapepe?
Sana.
Safi. Kwa mwanangu kwenye mtani jao.
Nini tena?
Kimewaka mwanangu zesheni tu hadi saa hizi. Bi mkubwa kawaka.
Soropa nini?
Nisoropa mwanangu nyie. Bi mkubwa kapita mitaa kati kwenye mistimu kaona mabadiliko wanted.
Teddy?
Mwanangu.
Wametubandika yani tunafanya kazi gani?
Yaani hapo mmenivuruga wanangu, naonekana ile kama nimekaribisha majambazi wanangu hapa hadi bi mkubwa hadi muda huu. Aambiwa niwaletee begi lenu mjikatae wanangu. Hataki kuelewa chochote. Nishaongea naye sana ashindwa kunielewa mwanangu.
Nani Mr. Boy? Hebu tusaidie ndugu yangu, jua njia mbadala za kutusaidia sisi wanadamu babangu.
Da mwanangu, mimi msaada wangu nimeleta ile begi.
Oya baridi askari wangu mwanangu.
Chukua kisheni mwanangu.
Oya aponye mbona poa babu.
Baridi mwanangu, haina noma.
Oya kinda ponta askari.
Baridi hizo hapo bwana.
Unajua?
Mimi mkubwa ndo kaleta hizi.
Sema nini star? Baridi kinda ponta hapo wenyewe.
Baridi mwanangu.
Unajua
Poa.
Bwana poa.
Wewe unaleta mapepe sana ndevu zako hizo wewe. Baridi.
Poa poa.
Oh Zai, maiti ya Zai.
Halo. Njoeni jamani, nimewaona hapa, kuna mtaa nimewaona, njoeni. Sasa hivi nimewaona hapa jamaa, na nahisi kuna mtaa nimewaona wanaitwa wanaishi pale pale. Njoeni. Bosi, usinyime hiyo hela, nimewaona, njoo wale wale kwenye picha wale, njoeni. Haya sawa sawa bosi, chapu basi. Haya sawa.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai.
Halo? Mimi nimefika hapa muda mwingi sana. Nimefika hapa, nimepita hapa mbele kuna geti hapo jeusi. Niko hapo kwenye kinjia kina uchochoro hivi na kusubiria. Yaani sasa mbona unanichanganya na wewe? Nimepotea? Mbona nimevamia mtungi wa kibwengi? Sawa. Wacha mimi nitafute bodaboda nirudi zangu.
Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, Maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai,
Habari yako?
Salama tu afande.
Kwa majina naitwa Afande Ahmadi, natoka kituo cha kati.
Ndio.
Kuna vijana tunawatafuta. Sawa, tumeambiwa umewahifadhi humo ndani.
Humu ndani? Ah, hapana afande. Mimi nakaa na ndugu yangu tu humu ndani Mantoke. Sikai na mtumia wote, kwanza naogopa matatizo.
Sawa, hujakuona.
Ah, mbona najua huyu mjomba, mbona anajua anapokaa, anakaa kwa mzee Kaloloma mtaa chini hapo. Huyu mjomba pa juu anapokaa, mjomba atakuletea mimi matatizo hapa. Wewe si unajua mimi naishi na nani ndugu yangu humu ndani?
Unapajua kwa Kaloloma. Asante kwa ushirikiano wako zaidi.
Sawa.
oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai,
Milango ya bala migumu. Milango wafungua mpaka jitutumu.
Habari yako?
Ugeni. Mbona mchana mchana jamani? Vipi kwema? Karibuni.
Asante sana.
Niwasaidia nini?
Unaongea na Afande Ahmadi kutoka kituo cha kati.
Ndio.
Sawa. Kuna watuhumiwa tunawatafuta, tumeambiwa wanaishi humu ndani.
Humu. Kuhusu swala watuhumiwa mtakuwa unanichanganya kwa sababu mimi tangu nami humu ndani nina wiki tu. Mimi nitokea zangu Pemba. Chake chake. Asa nimelima karafuu zangu, ni nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimepata. Nikasema mimi siendi honeymoon. Mimi naenda kula bata zangu bala. Maana wanasikiaga tu kwenye TV bala bala bala. Kaona mimi ngoja nije bala. Kwa niko na mke wangu, niko na mwenzangu mimi. Labda sijui nimuite. Wewe halo?
Mume wangu.
Bi halo?
Halo.
Hem, njoo kuna geni.
Aga. Unai kuna wageni?
Tuna ugeni wa mchana mchana. Kwanza ndani vipi ushafanya mambo?
Kila kitu salamu aleikum. Jamani na wasalimu salamu aleikum.
Yangu anasalimu.
Bala wanahashua mume wangu,
Tena nashua hasa, wanashua hasa.
bala kuna shida. Bala. Haya.
Ni masala haya ndio yashinda kufaa kukaa Unguja.
Na dole.
Ndio tulishinda kukalia dole masala haya.
Haya. Bala kuna shida.
Huku bala imezidi.
Sasa afadhali ya bala ndo kama hivi. Bora tungeenda kukata Unguja. Unguja kuna afadhali mume wangu, hata tungekaa Durban au Pretoria huko South Africa kuna afadhali. Lakini kukaa na hawa mijitu misura imewapalama kama mahindi yalokosa mbolea. Yachosha.
Na mashaka na huyu.
Ni masala haya ndio tulishinda kukaa zangu Unguja. Ndio tulishinda kukalia dole masala haya.
Kweli. Haya.
Tumekutana na magaziba kama haya, akasema ngoja niende bala nikafurahishe nyoyo yangu, bala nakuta tena mambo kama haya tafulani.
Twakutana na hazabu.
Ndio shida gani hiyo bala?
Bala twakutana na hazabu mume wangu. Bala kuna mahashuo kama makasia walahi.
Makubwa haya. Jamani kuna chengine?
Na mashaka na mkeo.
Wamashaka nami minkeo.
Na mashaka na mke wangu.
oh Zai, maiti ya Zai.